Licha ya kudaiwa kupewa taarifa tangu Februari 17 mwaka huu ya kutakiwa kuondoka au kubomoa nyumba zao kwa wale waliojenga ndani ya mita 30 usawa wa reli ya kati, wananchi hao leo walionekana kuchanganyikiwa huku wakiwa katika harakati za kuokoa mali zao zikiwemo samani, vyombo, vitanda, lakini pia kuzuia kuezua mapaa na mageti ili yasiharibiwe. Wakizungumzia zoezi hilo ambalo liliambatana na ulinzi mkali wa kikosi cha FFU wakiwa sambamba na magari ya maji ya kuwasha, wakazi hao wamedai kutokuwa na taarifa ya zoezi hilo licha ya kufahamu kutakiwa kubomoa kwa hiari baada ya nyumba zao kuwekewa alama ya X Februari mwaka huu.
Imetuathiri vibaya sana kwa sababu hatukuwa na habari, hatukutahadharishwa chochote. Saa 10:30 asubuhi ndio tunaambiwa hey, wanavunja navunja. Ninatoka nje kupanda baisikeli nashangaa kijiko kiko nyumba ya jirani, nyumba ya pili hapo.
Naama naondoka tu naenda kukaa popote kwa majirani, naenda kuhifadhiwa, lakini sina kambi maalum na watoto. Ndugu yangu ndio yukanifuata, mwangalie na mizigo yangu huyo hapa.
Kilichonikumba sasa hivi ni hii taarifa kwamba hawa watu walikuja kupima hapa tarehe 17. Unaona bwana, mwezi wa kutuachia notice yoyote kwamba tubomoe kivipi, kwa sababu awali walikuwa wanatupimia mita 15 ndizo wanazohitaji. Tarehe 17 ndio wakaja wakaandika mita 30. Baada ya kuandika mita 30 hawakutuachia notice yoyote kwamba tubomoe lini na tufanyeje na nini kinachoendelea baada ya hizi mita 15 nyingine walizoongeza.
Wenye viti wa serikali za mitaa hiyo wakizungumza na Channel 10 wamelaani zoezi hilo ambalo wamedai ni batili na kinyume cha haki za binadamu kwa madai kuwa tayari waliunda kamati kufuatilia TRL hasa baada ya kuongezwa mita 30 za ubomoaji baada ya mita 15 za awali.
Si la halali. Kwa mujibu wa taratibu za kisheria tulizokuwa nazo, zoezi hili si la kihalali hata kidogo. Kwa misingi hiyo, kwa sababu wananchi ni wapo, mimi kama ni kiongozi wao ninahitajika leo, kwa sababu tulikuwa na kikao saa 8, ningependa kikao kile kiwepo ili tufanye tathmini ya zoezi lililofanyika na nini tufanye kwa ajili sasa kutetea haki zetu, kutetea maslahi yetu. Kwa sababu kama ni ufuataji wa sheria, wengeanza kwa matajiri kwanza, wakaacha masikini. Lakini cha kushangaza, wamevamia masikini wakaacha matajiri. Kwa hiyo sisi tunaona moja kwa moja hili zoezi lina walakini kwa mujibu wa taratibu za kisheria zote.
Kwa hiyo kimsingi ni kuwa ile barua yetu mpaka hivi sasa haijajibiwa, na hili zoezi na maana tukija katika misingi ya kibinadamu kuwa ni zoezi ambalo halikufuata haki ya misingi ya kibinadamu, kwa sababu ni zoezi ambalo litakiwa kwa wananchi hao wafahamishwe kwanza hizi X zimewekwa kwa kusudio gani, lakini pili hata uvunjwaji ambao uliofanyika, ina maana kuwa hakuna taarifa yoyote ambayo iliyokuja katika ofisi yetu ya serikali ya mtaa wala katika ofisi ambayo kwa nimeongea na mheshimiwa mbunge akiwa Dodoma, naye anasema kuwa hana taarifa hizi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Ni taarifa ya wakazi wa Buguruni mtaa mafuriko hao pamoja na maeneo yote yaliyopita reli ya kati ambao wamejenga ndani ya mita 30 leo wakikumbwa na taharuki ya bomoa bomoa. Jeshi la